Mamlaka ya kutamka na kitu katokea kwako, Mungu amewapa wazazi wako pia, baba yako na mama yako. Mzee Nuhu alipolevuka kwenye usingizi wake baada ya kulewa na kugundua mwanaye mmoja alikuwa amemfanyia dhihaka, alimlaani. Na unafahamu kwamba mzee Isaka, kwa bahati mbaya kwa upande wa Esau, lakini bahati nzuri kwa Yakobo, alimbariki Yakobo, akabariki kwa nguvu zake zote, akammilikisha unono wa nchi, akamtamkia kwamba ule mbaraka wa Ibrahimu utakuja kwake, na akasema pia ya kwamba ndugu yako atakuwa mtumwa wako. Ndo tayari Esau alipofika akasema, baba, hakukubaki hata baraka moja. Anasema, mwanangu, hakuna, nimeshakufanya kuwa mtumwa wake. Ina maana Esau hata angefurukuta namna gani asingeweza kuinuka juu ya Yakobo. Kuna nguvu ilitamkwa juu yake ya kumpeleka chini. Sasa Biblia inasema hivi, Torati inasema, alaaniwe kila mtu amdharauye baba yake na mama yake, na watu wote waseme amina. Na hiyo ilikuwa inatamkwa mbele ya mlima Ebali. Mungu aliwaambia, mtakapoingia katika ile nchi ya ahadi, makuhani watasimama mbele ya mlima Ebali na kutamka laana hizi zote. Wakasema, alaaniwe mtu yote amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Na Israeli wote walikuwa wanaitika amina. Sasa rafiki, uende ukamdharau sasa baba yako. Nirudie, usimfikishe baba yako au mama yako mahala akajuta kukuzaa. Wazazi wanahangaika kupata watoto, alafu amekupata, alafu unamfikisha mahala anajuta kukupata, utapata tabu sana. Na jambo lingine usithubutu kufanya, Torati inasema, na mtu yeyote amlaanie baba yake au mama yake na auawe. Yaani na wewe mtoto, na wewe ukajifanya na wewe umekuwa mkubwa, ukamweka mama yako pale chini, wewe ndio umekuwa mkubwa sasa, alafu ukaanza kummiminia yeye laana. Katika Israeli ungesikika, ungeuawa kwa mawe. Mtu yeyote amlaanie baba yake au mama yake alikuwa anauawa. Ndio maana watu wanapata ajali za ajabu ajabu, wana misukosuko ya ajabu ajabu. Kaa vizuri na wazazi wako, tafuta baraka kutoka kwao. Ukikaa nao vizuri, Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Sijasahau miaka ya nyuma, kijana mmoja alikuja kuniona, miaka mingi, siku 90 na ngapi, kaomba kukutana na mimi. Muda wote anamlalamikia baba yake, anasema hata sijui nimfanyeje. Anasema nyie mlibahatika kupata baba wazuri, mimi yule mzee nashindwa nimuue nimfanyeje? Lakini baba yake mimi nilikuwa namfahamu ni wa kawaida. Nikamwambia angalia, Biblia inasema usipomheshimu siku zako hazitakuwa nyingi. Akasema kama alikuisha ziishe. Najaribu kumbembeleza abadilishe maneno yake, wapi? Niwaambie ukweli, hiyo wiki tulimzika. Aligongwa na gari. Kama una shida na wazazi wako, nenda ukareconcile nao.